To my channel. And also press this bell icon.
The Rock. Anza kwanza. Umewataja urefu mwanzia Rushine The Rock. Sijui umenielewa vizuri eh? Nafikiri ni siku ya kukumbukwa kwa wana Simba. Kwa maana ya wachezaji wapya. Unajua mimi nitegemea kwamba story kubwa isingekuwa display ya Simba uwanjani, yani performance ya Simba kwa ujumla, collective, kwa maana ya team. Wanasema ile team performance. Yani sikutegemea comment ya namna hiyo kwamba Simba ilicheza vibaya collective kwa maana ya team.
Of course.
Nitegemea kupata comment negative kuhusiana na usajili mpya wa Simba.
Of course.
Lakini ukitaka kujua kwamba wana Simba wanajiandaa kula shushu, comments mbaya za usajili wa Simba ni chache mno. Tuongee ukweli. Niliwahi kuzungumza kuhusiana na Rushine De Reuck. Hakuna beki aliyekamilika zaidi hivi sasa Tanzania na anayekuja kucheza kwenye ligi kama Rushine De Reuck. Jana kila mtu mwenye jicho la kiufundi anayejua mpira alimuona yule bwana mkubwa. Uwezo mkubwa wa kupiga pasi, utulivu, umeelewa vizuri, ana papara, lakini ni kiongozi kwenye eneo la ulinzi la timu yake. Sijui umeelewa vizuri.
Kuelewa?
Lakini kama haitoshi, watu wamemwangalia mtu kama Naby Camara. Nafikiri watu walivyokuwa wanakaanga chips jana uwanja wa Mkapa, kila mtu aliona kabisa kwamba huyu ni mtu ambaye Simba Sports Club atakuja kuleta utofauti mkubwa sana. Sijui umeelewa vizuri.
Sahihi.
Naby Camara huyo. Kila mtu alimshuhudia bwana mdogo Anthony Mligo. Mimi nitegemea comment negative au comments negative kuhusiana na Anthony Mligo kwa sababu sikaondoka Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Kwa hiyo nitegemea kwamba Simba hapa hapana, Simba ameondoka Shabalala, haiwezekani, hawezi hapa hamna kitu kabisa.
Of course.
Lakini comments zimekuwa ni tofauti. Performance ya Anthony Mligo jana imedhihirisha kwamba Simba Sports Club msimu ujao, watu wanasema kuna mapungufu, hakuna mapungufu yoyote, na wataenda kuwatapisha watu damu.
Naomba tuiweke hii kauli sawa. Usajili wa Naby Camara, performance ya Naby Camara na performance ya Anthony Mligo Simba.
Performance ya Naby Camara, performance ya Anthony Mligo, Rushine De Reuck, Morris Abraham, au nakutajia hakuna comment yoyote mbaya.
Morris Abraham.
Na ndio usajili wa Simba ujue. Sijui umeelewa vizuri. Yakubu Suleiman. Kaka, narudia tena. Huu ndio usajili wa Simba, hakuna comments mbaya. Ni wachezaji ambao wana talent. Mwingine ambaye jana alicheza mpya labda ni Suleimani Mwalimu, Jonathan Sowah, si ndio? Katika hao nilokutajia, na Neo Maema, katika hao nilokutajia wawili tu jana mimi niliwaona walikuwa hawapo katika kiwango kizuri. Jonathan Sowah na Neo Maema hawakuwa katika kiwango kizuri.
Na Neo Maema.
Huo ndio uhalisia. Lakini waliobaki wote hakuna comments mbaya. Hii inamaanisha kwamba msimu ujao Simba Sports Club anaenda kuwatapisha watu damu.
Kabwe. Wahenga wanasema usinene ukamara.
Mimi naomba ninene ni Kamara.
Unaongea ukamaliza kwa usajili huu wa Simba.
Bila shaka yote kaka.
Una shaka na usajili? Walicheki
Nafikiri huu ni usajili ambao utamfukuzisha Fadlu Davids mapema sana. Yaani nakwambia kabisa for sure yani. Ukiangalia Simba ilivyocheza jana, sio tatizo la wachezaji. Yaani sio kwamba Simba hawana wachezaji bora. Ni display ya team na mwalimu kutaka kujaribu jaribu baadhi ya vitu. Kwa sababu mimi ukiniambia kwamba Simba Sports Club jana imecheza vibaya kwa sababu labda walikuwa na wachezaji wa kawaida, mimi nitakukatalia.
Of course.
Jana mwalimu Fadlu Davids alijaribu vitu vitatu tofauti ambavyo mimi niliviona. Cha kwanza alijaribu mfumo. Mwalimu Fadlu Davids ni muumini wa kutumia 4-2-3-1. Jana akabadilika akawa anacheza na 4-4-2. Lakini katika kujaribu huo mfumo wa 4-4-2 akamchezesha Ladack Chasambi fullback ya kulia. Hayo ni mabadiliko kwenye kikosi. Wewe lini umemwona Ladack Chasambi akicheza fullback?
Hakuna.
Ni mabadiliko hayo. Lakini katika mfumo huo wa 4-4-2 akamtoa Abdurazak Hamza kwenye eneo lake ambalo wamezoea kama beki wa kati, akaenda kumchezesha eneo la nini? La kiungo. First half hiyo. Lakini kama haitoshi, kwenye combination walicheza Abdurazak Hamza na nani?
Pamoja na Nairobi.
Na Kamara kwenye eneo la kiungo.
Na Kamara, of course, Nabi Kamara.
Hii combination ni wewe lini umeiona? Si umeelewa vizuri?
Sahihi.
Lakini kama haitoshi, kwenye eneo la backline kacheza Lucien Delorme pamoja na nani? Na Chamou Karaboue. Kaka, tuongee ukweli, hiyo combination, huo ubora kwa aina ya timu kama Kogalo, kwa maana ya Gor Mahia ambao ni mabingwa mara 21 wanandiwa ligi kuu ya Kenya, sio timu nyepesi. Si umeelewa vizuri? Unaupata wapi? Yaani hiyo chemistry, rhythm na kuweza kuwa na huo ubunifu unaupata wapi? Lakini kama haitoshi, jana pia kawachezesha dabo kwa maana ya Jean Charles Ahoua na Neo Maema. Si umeelewa vizuri? Kaka, ni combination ambayo mimi mpaka naingia kaburini siamini kama naweza ikaclick.
Combination ya
Neo Maema na Jean Charles Ahoua. Yaani mpaka naingia kaburini siwezi kuamini kama ile combination inaweza ikaclick, kwa sababu Jean Charles Ahoua sio mzuri kwenye kuficha mpira.
paka
Si umeelewa vizuri? Sio mzuri. Neo Maema pia alikadhalika ni pasa mzuri sana, ana uzoefu, ana kila kitu. Lakini pia naye sio mzuri kwenye kuficha mpira. Kaka, Simba watakuwa wanashambuliwa kila mara kwa sababu mipira mingi itakuwa inapotea kwenye eneo lile la juu.
Kabwe. Anthony Mligo performance ambayo ameonyesha, wengi wanasema ya kwamba huenda kaliziba jina la Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala. Ni kweli Anthony Mligo ni Shabalala anayokuja baadaye?
Yes, ukisema ni Shabalala anayekuja baadaye nitakubaliana na wewe. Ila ukianza kusema anaenda kuziba pengo la Mohamed Hussein Shabalala, sitokubaliana na wewe. Kwa sababu kabla ya chochote inabidi tumpe heshima Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior. Alichokifanya Simba Sports Club kilitukuka. Simula vizuri. Na kitendo cha kumuongezea pressure Anthony Mligo, kumvisha ushabalala ndani yake, watamfanya yule bwana mdogo asiweze kufanya nini? Asiweze kuperform. Sijui umeelewa vizuri. Naomba rai yangu kwa performance aliyoonyesha Anthony Mligo na future nzuri aliyoionyesha, watu wasimlinganishe na Shabalala. Wamwache atengeneze comfort zone yake. Wamwache aendelee kuonyesha huo ubora zaidi na yeye atengeneze utawala wake. Sijui umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwangu mimi kufuata nyayo za Shabalala kabisa wa baadaye ni sahihi, ila kumlinganisha na Shabalala ni kosa la jinai na unastahili kufungwa.
Ndio maana nikasema ni Shabalala Kabwe, jana ulivyokuwa unamtazama yule Nabi Kamara, ulikuwa una feel nini? Yaani anasusa pasi namna hii. Yaani ulikuwa unajisikiaje ukiwa unamtazama Nabi Kamara?
Ni burudani kiukweli. Nabi Kamara ni burudani, na ndio hapo mimi naanza kuwa tofauti na watu wengi sana. Watu wanasema kwamba oh, ukiangalia Simba tarehe 16 wataingia vipi? Nani kakudanganya wewe? Kaka, yule Nabi Kamara ni kompyuta.
Naomba rudie tuweke hii sawa. Nabi Kamara
Ni kompyuta.
ambayo kompyuta ina kazi gani?
Inahifadhi kila faili muhimu ambalo ofisi nyingi zimekuwa zikitumia. Ile ni nini?
Ni kompyuta.
Ni kompyuta.
Nabi Kamara.
Kaka, ni kompyuta. Ile ni mashine ya mpira. Anagusa, anaachia, anaenda kwao.
Susa.
Nabi Kamara. Alafu uzuri ana udambwidambwi. Versatile. Wewe fikiria jana kacheza kwenye eneo la chini. Lakini katoka kucheza kwenye eneo la chini, kaenda kucheza tena kama fullback. Lakini angalia namna ambavyo walikuwa wanahusika kwenye kupandisha mashambulizi. Muangalie namna ambavyo walikuwa wanacheza kwenye eneo lile la wapinzani. Angalia namna ambavyo walikuwa wanakuja kukaba kuchukua mipira chini. Ile ni kompyuta, ina mafaili mengi sana. Yani ukitaka faili la aina yoyote unaweza ukalipata pale. Faili zuri, faili baya, Faili la kila aina.
Kabwe, miongoni mwa kitu ambacho ulikuwa unaniuliza ni kwamba tusiongee tukamaliza kwa usajili wa Simba, ingali tulikuwa tujaona mechi hata moja. Tumeiona mechi moja na tumeuona usajili wa Simba. Kasoro tu Mohamed Bajaber. Huu ni usajili wa aina gani? Kikosi cha Simba kwa ujumla ni Simba ya aina gani?
Hii ni Simba ya asali, maziwa na biriani.
Naomba turudie usajili wa Simba ambao tumeuona.
Ni asali, maziwa na biriani. Usajili wa Simba binafsi kwangu mimi sina doubt nao hata kidogo. Wana Simba wajiandae kula bata.
Wana Simba kwa usajili huu.
Wajiandae kula bata. Honestly speaking. Hii sikwambii kwa masiara, na naomba utunze hii risiti. Singano, naomba utunze hii risiti.
Risiti ya kwamba
Simba hii kwa aina ya usajili waliofanya ni Simba ya asali, maziwa na biriani. Wana Simba watakula bata sana.
Kabwe Kabwe.
Honestly speaking, kitu pekee ambacho naweza nikawa na mashaka nacho ni kocha Fadlu Davids. Sijamuelewa jana, katuchanganya sisi au kajichanganya yeye.
Kuna mechi ya dabi inafuata, kumbuka huenda
Ndio maana mimi hapa najaribu kuweka mambo sawa. Mechi ya jana kaamua kutuchanganya sisi na kwa maana na wapinzani wao, kwa maana ya watani wao Young Africans, yani kaficha code, ama ni yeye kachanganya wa Simba Sports Club. Kwa sababu nikikuuliza unitajie first 11 ya Simba kwa jinsi ambavyo walivyocheza jana na aina ya wachezaji waliokuwepo, kaka wewe unipi first 11.
Yaani first 11 ni kuitafuta shida.
Kaka, ndio maana narudia tena kusema hivi, Fadlu Davids aliamua kutuchanganya sisi wachambuzi au aliamua kuficha kodi kwa ajili ya tarehe 16 kwenda kumchakaza Young Africans?
Unaiona nafasi ya Fadlu kumchakaza Young Africans usajili huu?
Bila shaka yote kaka, Simba Sports Club hashindwi kumfunga Young Africans. Yanga ile hashindwi kumfunga Young Africans.
Kwa kina Nabi Kamara.
Kaka, Nabi Kamara ni kompyuta. Honestly speaking, kwa sababu Nabi Kamara, ngoja nikwambie kitu, watu wanashindwa kuelewa. Pimpin Kamara golini, si ndio maana yake? Fullback ya kulia Shomari Kapombe, si ndio? Mabeki wa kati Rushine De Reuck kaishajisimentia nafasi, yani hakuna wa kumsugulisha benchi. Sasa watachagua kati ya Abdulrazak Hamza ama Chamou Karaboue ama Wilson Nangu au watu watatu. Lakini zaidi mimi naona mwalimu anaweza kaenda na Chamou Karaboue ama Abdulrazak nani? Abdulrazak Hamza. Fullback ya kushoto bwana mdogo Anthony Mligo kaonyesha uongo kweli, anazima mechi ya dabi, honestly speaking.
Sahihi.
Katikati mwa uwanja yupo Yusuf Kagoma, hajaondoka, yupo Nabi Kamara anakuja kumreplace Fabrice Luamba Ngoma.
Hatari hiyo Simba.
Winga ya kushoto Elie Mpanzu Kibisawala, juu yao pale nyuma ya mshambuliaji atachagua yeye mwalimu, kwa sababu anampenda sana Jean Charles Ahoua, anaweza kaanza na Jean Charles Ahoua, ila pale unaweza kuweka Neo Maema, unaweza kuweka pale Morris Abraham, au Morris Abraham ukaja ukamuingiza huku ukamtoa mmoja wapo kati ya Yusuf Kagoma ama Nabi Kamara ukamweka pale, si umeelewa vizuri? Alafu winga ya kulia yupo Kibu Denis, si umeelewa vizuri? Yupo nani? Yupo Kibu Denis. Lakini kama haitoshi, kwa sababu nimemsikia mwalimu Fadlu Davids anaweza akatumia pia washambuliaji wawili, unaweza ukaanza na Steve Desse Mukwala na Jonathan Sowah. Kaka hawazimi kweli dabi?
Hiyo timu kuna watu watatapika nyongo tarehe
Vibaya mno, vibaya mno, vibaya. Ni damu, nyongo, watu kusikia ni kutapika tu mwanzo mwisho. Honestly speaking.
16 kikosi cha Simba.
Kama kuna mchezaji wanaombea Alassane Kante. Alikuwa dakika chache sana.
Sasa hii ni issue nyingine ambayo kiuhalisia ndio maana naambia ukweli, Simba ya msimu ujao ni asali, maziwa na biriani. Alassane Kante. Alassane Kante kwa uchezaji wake inawezekana labda mwalimu kamsoma kagundua kwamba Nabi Kamara, Yusuf Kagoma, Morris Abraham wakicheza pale wanatoa kitu bora zaidi. Ndio maana nikasema Simba wameongeza quality kubwa sana kwenye kikosi chao.
Kabwe, kulingana na namna ambavyo tumeachika mengi ya kimichezo, tuangalie tumalizie na hili tamasha kiujumla limekuwa tamasha la aina gani kwa upande wako? Tamasha la Simba, mambo mengi yamezungumziwa, performance tumeiona in general. Wanasema Simba ndio wakali wa hizi kazi. Wewe binafsi tamasha umelionaje?
Simba ni mfano wa kuigwa.
Tuweke kauli sawa kwamba
Simba ni mfano wa kuigwa, na Simba tamasha lao sasa limekuwa sio tena Simba Day. Limekuwa ni mtoko wa taifa, nalifananisha na Super Bowl.
Naomba urudie hii kauli ambayo unaizungumza kwamba
Yaani Simba limekuwa tamasha lao sio tu Simba Day kwa ajili ya wanasimba, umekuwa ni mtoko wa taifa. Lakini pili, limekuwa ni kama lile tamasha kubwa la Marekani linaitwa Super Bowl.
Kipi kimekuvutia?
Sijui vizuri. Performance ya Mbosso
Kani.
itawachukua wasanii wengi sana kuja kuifanya ile performance pale. Kaka, tulishazoea uwanja wa Taifa watu kwa pressure ile ya mashabiki kuwa wengi, muda wote mikono juu, mikono juu, mikono juu, zungusha bendera, wewe, makelele ya nini? Watu wamekuja kuburudika. Mbosso Khan Mshedede jana alipiga live performance, yani anaimba jukwaa linaitikia. Ndio watu wanasema hivi, wanasema ni Rolls Royce performance ya msanii. Yani msanii bora ni yule ambaye anaweza kaimba live, sound ikatoka vile vile na mashabiki wakaimba kama ilivyokuwa yeye. Nakumbuka tamasha kubwa la Super Bowl ambayo amefanya Kendrick Lamar, ambapo ukiangalia the way alivyoingia, aliingia kama kwenye movie moja. Kuna movie moja hapa katikati hii ya Wakorea ambayo imetamba sana hapa katikati hapa. Kuna movie moja
Tutaweka sawa tu kwamba
imetapakaa sana hapa katikati hapa. Kendrick Lamar akapiga show ya maana sana pale Marekani. Lakini kama haitoshi, Mbosso jana kaingia ki Mad Max. Kuna movie moja inaitwa Mad Max. Umeona? Alafu akaja kaimba live performance ya maana sana. Sasa kuna watu wakiiga wanaweza wakapasuka koo.
Unaona Young Africans wanaenda kuiga?
Zuchu ni msanii mzuri sana, lakini kwa live performance Mbosso Khan Mshedede ni level nyingine, kwa sababu alishafanya hivyo akiwa ya Moto Bendi mpaka basi.
Unamuona? Tukio gani limekupendeza?
Yote Simba Sports Club, matukio yote jana. Kwanza walienda na muda, hakukuwa na hutuba nyingi, sijui simula vizuri eh? Pili, namna ambavyo ile walivyozima taa alafu uwanja mzima
Yani kazi.
taa za simu ndo zikawa zinaonekana. Kaka, hakuna wizi uliosikia wala hakuna nini, kila mtu karudi kwake na hakuna kelele, hakuna vurugu. Ni billionaire performance ambayo imeonyeshwa jana na Simba Sports Club kwenye kila kitu. Binafsi kwangu mimi respect.
Msemaji kaingia kikomando, wewe unasomaje, unasemaje kabla kwenye hili?
Semaji anaga mpinzani, Ally Kamwe anaga nani huyu nani Ahmed Ally anaga mpinzani.
Ahmed.
Ahmed Ally kwenye upande tu kwa sababu aliwahi kuingia na ngamia, akaingia na ndi, na aliingia na Wamasai, jana kaingia kama komando. Ndio ubunifu ambao unatakiwa. Ndio maana kwamba Simba Sports Club imekuwa yani ile Simba Day imekuwa kama vile Super Bowl. Na waendeleze kuweka ubunifu mwingi vibaya mno.
Yanga kwenye hili anapigwa bao?
Yanga kwenye matamasha. Simba Day kiukweli ni level nyingine kabisa.
Tuweke nukta kwa leo, tumeyazungumza mengi sana ya kimichezo. Nilikuwa na ndugu yangu hapa Hamisi Kabwe, kulingana na kile ambacho kimetokea Simba Day hakika imefaana, na kesho ni zamu ya wananchi Young Africans, kilele cha wananchi tarehe 12. Bwana Kabwe, basi kesho ndugu yangu, mimi sina la ziada.
Naam. Inshallah Sheikh. Tusubirie tuone siku ya wananchi. Sasa nyinyi, unajua mimi sasa hivi nibadilisha ratiba eh.